Baadhi ya wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa wameendelea kurejesha fomu katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi ZEC visiwani Zanzibar, ambapo leo hii wagombea wa uwakilishi na udiwani mkoa wa Kaskazini wamerejesha fomu kwa pamoja katika ofisi ya tume iliyopo Gamba Kaskazini A Unguja. Akizungumza baada ya kupokea fomu hizo, msimamizi wa Tume ya Uchaguzi wilaya ya Kaskazini A Miza Salum Ali amewataka wagombea hao kuondoa hofu endapo kuna jambo lolote litatokea mbeleni, lakini pia kuwasisitiza wasitumie rushwa katika harakati zao.
Uteuzi una sifa mbili. Sifa ya kwanza, unaweza ukapita bila ya kupingwa, na sifa ya pili, unaweza ukapingwa. Kupingwa hakusababishi mtu labda kurudi nyuma kwamba asiendelee na harakati nyingine za kiuchaguzi, na pia mtu asiwe na hofu juu ya kupingwa huku, kwa sababu yoyote yule ambaye ni mgombea ana haki ya kumpinga mwingine akibaini kwamba maelezo, taarifa, viambatanisho pamoja na uthibitisho havikukamilika au havina usahihi. Hivyo namweleza mheshimiwa mjumbe wangu ni kwamba asisite kupinga na wala asiogope kupingwa pale ambapo atabaini kuna udanganyifu uliofanyika katika hizi fomu zetu za uteuzi, kwa sababu tayari tumewapa fomu za tamko la kuto kujihusisha na rushwa wala udanganyifu. Na ikitokea kwamba mtu amedanganya, yani hii ni fursa kisheria na mnaruhusika.
Mgombea uwakilishi kutoka jimbo la Tumbatu Haji Omar Heri akizungumza kwa niaba ya wagombea wenzake amesema kuwa wameamua kurejesha fomu kwa pamoja kwa lengo la kuonesha kuwa wanashirikiana kwa kila hali ili kuhakikisha wanashinda kwa kishindo na kuwataka wananchi kuendeleza amani katika kipindi hichi cha uchaguzi.
Tuko majimbo matano. Sisi Chama cha Mapinduzi tumeamua turejeshe fomu kwa pamoja, na hii tunaonyesha kwa kutetea ile ile sera yetu ya umoja na mshikamano. Kwa hiyo kama tulivyokuja kuchukua fomu, tulikuja pamoja kwenye tume kurejesha fomu, pia leo tumekuja pamoja na kampeni zetu pia tutakwenda pamoja. Na hapa unapotuona tupo wale ambao tumeteuliwa na chama, lakini pia wapo ambao hawakuteuliwa na chama. Hiyo ni kuonyesha kwamba tunao umoja na mshikamano katika Chama cha Mapinduzi, na kupitia wilaya Kaskazini A tunahakikisha kwamba ushindi utapatikana kwa majimbo yote, kwa wadi zote za wilaya Kaskazini A na mkoa wa Kaskazini kwa jumla. Na saa zangu kwa wanachama na wananchi kwa jumla, kwanza tuendelee kuwa na amani na utulivu. Kampeni zetu tutafanya kampeni za kistaarabu, kwa sababu hatuna sababu ya kufanya kampeni za shari, kwa sababu yako mengi sana ambayo yameelezwa katika ilani ya uchaguzi, yako mengi sana wabunge, wawakilishi, madiwani wa CCM wameyatekeleza katika majimbo yao. Kwa hiyo tutakapokwenda kwa wananchi, tutahakikisha tunakamata hoja ya kueleza tuliyoyafanya na yale ambayo tunataka kuwafanyia wananchi. Zaidi tutasimama katika ilani ya uchaguzi ambayo tayari chama chetu kishaitoa kwa miaka 5 ijayo.
Naye diwani wa wadi ya Kivunge Bi Fatuma Makame Omar ana lipi la kuwaambia wakina mama katika kipindi hichi cha uchaguzi?
Mimi nataka kuambia wanawake wenzangu kwamba tushike kasi kubwa ya kujitokeza kugombea hizi nafasi ili kuwatetea wanawake wenzetu kwa maendeleo zaidi. Nasaha zangu kwamba tunaingia kwenye mchakato wa uchaguzi, basi niwaombe kwamba sote tuwe na amani na utulivu ili kuhakikisha yale tuliyoyakusudia kuyatekeleza ndani ya jamii yetu yanafanikiwa vizuri zaidi.
Wagombea hao wa uwakilishi na udiwani waliorejesha fomu ni kutoka majimbo matano ambayo ni jimbo la Chaani, Tumbatu, Nungwi, Kijini na Mkwajuni. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.